Kwa kuangalia pre-season namna ambavyo Yanga walivyojiandaa kuelekea kuendea huu msimu, unaweza ukasema mwalimu Nabi ukaondoka na ile lugha kwamba anajaribu kutengeneza mind game. Huenda anazungumza ukweli kwa upande wangu mimi kwamba bado ana wachezaji wengi ambao wameingia kwa pamoja, lakini cha kushukuru ni kwamba timu imewahi kuclick katika mazingira ambayo inawafanya wapate matokeo, lakini yeye kama mwalimu ana standards zake labda ameziweka kwa ajili ya timu kuwa na consistency ambayo haitakuwa na maswali mengi.
Yeah.
Na unaweza ukaona hilo kwa kuangalia performance ya timu ya Yanga wanapocheza na timu ambayo iko organized. Mfano timu kama Polisi Tanzania, mechi iliyopita namna gani Polisi waliwasumbua Yanga mpaka Yanga wanapata ushindi wa goli 1.
Yeah.
Kwa hiyo scenarios kama hizo zinamfanya mwalimu akasema hapana, tunakwenda vizuri kwa maana ya timu inaongoza ligi, lakini ili kuweka comfortability ya hali ya juu ya kwamba tukapata matokeo kwa ushawishi, bado standard zangu hazijafikiwa.
Bado sijafika nakopataka.
Na sio jambo geni kwa mwalimu au jambo jipya kwa mwalimu kuzungumza hivyo, ila hali timu yake inaongoza ligi,
Sio jambo jipya. Yes.
Yeah.
wakati huku mashabiki wanafurahia tu timu inapata matokeo, inamfunga yoyote katika mazingira yoyote yale. Lakini bado mwalimu ambaye ni professional akijua kabisa standard zangu zipo tayari zimefikiwa, basi timu yangu inaweza kashindana na yoyote ile. Na namwangalia vivyo hivyo katika jicho pana kwamba what if Yanga wanachukua ubingwa, maanake inabidi waende katika ngazi ya kimataifa zaidi, unaenda klabu bingwa.
Klabu bingwa hiyo.
Sasa klabu bingwa maanake ni namna gani ambavyo timu yako umeiandaa kupitia msimu wote ule, wachezaji wameclick katika maeneo yote, labda kama kuna changamoto ni chache ama wachezaji wachache kuja kuongezea kwa ajili ya kushindana katika level ya kimataifa na kuilinda timu isibomoke pia.
Na kuilinda timu isibomoke. Maana unakwenda club champion wachezaji watano wanaondoka.
Huna wa kikosi cha kwanza,
Unajua unatengeneza timu mpya afu club champion hii hapa.
Hiyo timu mpya tu.
Unakuwa mtihani mwingine unajua.
inakuwa timu mpya tena. Kwa hiyo namuelewa katika level hiyo kwamba bado anaendelea kuisuka, na ukiangalia ligi ni mapema sana, bado mzunguko wa kwanza bado hujamalizika, bado mechi mbili kumalizika mzunguko wa kwanza.
Yaani mzunguko wa kwanza. Yeah, bado mechi mbili.
Akili kuna ile chukua chako mapema bwana.
Ni faida hiyo, lakini ni upande mwingine wa mazungumzo.
Hiyo kusema bado bado. Bado bado.
Bado.
Bado ngoja ngoja umiza matumbo hiyo. Bado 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 mpaka lini?
Ni upande mwingine wa mazungumzo.
Ligi zinachezwa, mechi zinaisha.
Uko sahihi.
Kwani kule mbele zinaongezeka nyingine?
Uko sahihi Luambano.
Wewe kama unaruhusu unapigwa sasa hivi ndio unaondoka unapotea.
Uko sahihi Luambano, na umezungumza katika jicho la mtu wa kawaida ambaye anatazama Yanga kwamba wanapata matokeo. Yaani huyo shabiki, yaani wewe umevaa ushabiki. Kwamba unamwangalia huyu shabiki wa Yanga ambaye anaona timu yake inapata matokeo. Lakini kauli yake anasema achukua chako mapema inakinzana na mwalimu ambaye anasema bado anaona timu haijakaa katika standard.
Hiyo bado timu haijakliki.
Kwa hiyo ni utofauti. Huyu ni mwalimu, kazi yake ndio hiyo ya kufundisha timu ili kusudi kapata matokeo.
Yeah.
Huyu anakwenda kuangalia timu imejiandaaje kwa ajili ya kupata hayo matokeo.
Yeah.
Yaani mwalimu mnaweza mkapata matokeo lakini hajaridhika na ufanisi.
Okay. Alidhika na timu wa timu yake.
Yaani anaona kama sio tukio moja la mchezaji kufanya kitu kisicho cha kawaida tukapata matokeo.
Ndio kikaamua mchezo. It's okay.
Vipi kama timu tunaweza kutafuta matokeo kama timu kwamba kwa njia yetu hii tunapata matokeo?
Tupate